Yeye atuambie.
Sogeza mic karibu.
Bana, imeisha kabisa.
Firstborn yo.
Au
Kwa nataka kusema kwamba mpango wa K2GA kuondoka pale sio, yani hatuuoni kabisa.
mimi nasema au umesema?
Yaani wewe unataka kusema au tumuulize yeye?
Labda swali kutoka kwa Tibwa hilo.
Kama una kitu hivi unataka kuzungumza.
Kitu mimi ninacho. Kwanza karibu kwenye show.
Bwana, shuka.
Sio au nimpatie na maji ni kwanza.
Kwamba inaweza kuwa ni kitu kizito sana umekiandaa nacho.
Ngoja.
Maji tena.
Koo tu kidogo. Umenikumbusha mwanangu ule.
True that, true that.
Bwana na mimi sio mkaribu na wewe nakupa ili usije ukajisikia vibaya.
Sema nini? Sikiza, ngoja. Unajua, ngoja nikwambie kitu.
Shika hoja.
Mimi si nishatupia vitu vyangu sasa hivi, ngoja kwanza. Umeona? Samahani bro, sijakusalimia. Shikamoo. Shikamoo.
Shikamoo.
Unajua wewe si nani first born, first born mimi kwa lazima
Legend unamuona au blow? First born eh?
Firstborn.
kidogo heshima iwepo.
Kweli kweli kweli.
Karibu bro kwenye show.
Sepenga rudi kule juu.
Asante sana.
Nirudi huko eh? Sawa sawa.
Tuweze kupata kwenye shot.
Oh yeah. Bwana, koo kidogo limelainika.
Mapema sana.
Bwana, unajua mimi nimekupa maji kwa sababu gani?
Yeah.
Nimeenjoy sana kibao chako hiki. Nilikisi.
Chanimelewa. Kipi?
Nimeelewa, nimeenjoy zaidi kwa sababu umenikumbusha. Aliniahidi video, mimi video yenyewe sijaiona. Nimeona lyrics video.
Yes.
Kwa nini sasa? Unajua mahakama kuu ya burudani, sisi tunaongea na Watanzania na dunia nzima kwa ujumla kupitia
Na muda unazidi kwenda, mwaka umepinduka huu.
Yes.
watu wakisema mbona ile video nimelewa hatujaona.
Yes.
Watu wengine wao Sepenga ilibidi uwemo humo. Angasema acha bwana.
Kwa sababu ni mambo yako ya kulewa. Yes.
Amna, ni mipango tu ya kazi, lakini nilitamani kufanya hivyo vitu, lakini muda ukawa hautoshi pia kuna upande wa management.
Alafu sasa hivi mimi kitu nilichochunguza Tibwa kwenye Kings wana mambo ya kutufanyia kama video afu wanataka lyrics video afu wanaiacha mara wanaenda kwenye jambo lingine.
Yeah. Inakuwa imeenda imetoka.
Kwa nini mnafanya hivyo? Mnabana budget au kitu gani bwana?
Au vipi?
Achana na uvivu, yani ni hali fulani hivyo tunavyohitaji muwe ndo tunavyopenda hivyo hivyo. Kama mnapagawa hivi afu mnakaa sawa.
Mnatupa onja onja.
Ndio hiyo onja onja. Hata kwenye shughuli kuna ile bwana mpe huku mpe huku, afu dakika mwisho unakuta umekosa. Yeah, ipo tu kawaida.
Au kazi zimekuwa nyingi sana.
Hivyo unavyosema sawa.
Kumekuwa kuna ubizi.
Kuna ubizi afu sasa hivi tuko tuna hea hea.
Sana. Kuhea hea kwa lugha ya kawaida ni nini?
Eka heka.
Kama leo watu mambo yanaenda.
Mambo yanaenda tu yani yaende hivyo.
Lakini kuna watu wengine jua na Tibwa kusema za ukweli, kuna watu, kuna muda nyinyi mnatoa kazi, waona na King naye anapandishia kazi zake hapo hapo, anahisi kama nyinyi kama wote hii mtajibu wote.
Oh, shaka vipi?
King kama anavyojua mnaachia project na King naye ujue ana project zake, anaonekana kama kidogo kama anawadidimiza hivi.
Anaachia project na yeye. Anaona kwamba wewe relax.
Hivi ile inawasumbua kiasi gani?
Au taratibu ukoje? Sababu yote ni yes.
Hayo ni maswali mawili hayo.
Kwa hiyo hapo bro, utajibu au nijibu?
Ajibu K2GA, wewe umeongea sana afu umeshajiandaa na jibu itakuwa.
Sijamuona anavyoongea unajua.
Unataka umuone?
Ongea kidogo.
Tutakupa kipande utaenda kuangalia nyumbani.
Ila wewe jibu kwanza hilo kwamba
Tujibu kwanza wewe.
Ni upande tu wa management imeamua kuwa hivyo, na sana sana management ilikuwa inalalamikiwa sana kuhusu utoaji wa kazi. Na ndio maana tukawa tumefanya hivyo vitu ni mradi kuwa wasione kuwa hatuna kazi au hatutoi kazi, tumeamua kufanya hivyo. Lakini kwa upande mwingine umeonekana kuwa tofauti. Ila angeanza kutoa sisi tungepandishia, sisi tungezungumziwa kitu gani?
Kwa yeye level ambayo alofika na kibinadamu tunaona tu yes sawa, lakini yeye kwa sababu kuna ile wewe unajua maisha hapa sasa hivi naongelea maisha hapa ujue.
Yes, nishaelewa.
Unasikia?
Ni upande tu ni
Ushaona yani kama ukikaa na watu bila kuona Kings.
Kama yani kama shabiki, kama fan base.
Ukaa na washikaji zako.
Sasa sikiza Sepenga, mimi nakwenda kama ndugu mwandishi sasa hivi.
Yani hata kaa na washikaji zake. Wewe twenzetu.
Naomba nikuulize swali.
Usiniulize, wewe jibu niulize.
Sawa, ngoja hapo hapo kwenye swali lako hilo hilo.
Naijua
Sepenga mbona unajiogopa?
Ngoja sasa.
hiyo, naijua.
Wewe lipokee kwanza,
Usiulize.
Usikimbie.
Nipokee kwanza.
lipokee alafu
Basi sikuulizi wewe, namuuliza DJ.
Sawa.
Unaweza kusikiliza nyimbo moja kwa siku nzima, yani siku nzima unasikiliza nyimbo moja? Basi.
Inawezekana mzee.
We.
Kuna ngoma inaweza ikatoka mzee, unairudia kila saa. Mimi nishanitokea kwenye gari, unasikiza ngoma moja safari kwenda na kurudi. Yaani mpaka unasema hii ngoma ni kali.
Okay. Inatokea mara, yani imeshawahi kutokea mara moja tu.
Ahlam.
Mara kibao ngoma si ziko nyingi, kuona kwa unaipenda moja.
Sikiza sasa.
Huyo ananijibu kindugu mwandishi. Lakini mimi naweza nikasema kwamba yani kiuhalisia binadamu kama T-Boy kwenye 100 yuko yeye peke yake.
Lakini
Umeona?
Ngoja tuzungumze kitu kimoja.
tukiacha yote
Nyie mashabiki wenu ni wa Vanilla Vanilla au ni mashabiki wa Kings of Kings?
Mashabiki ni hawa watu wanaopenda mziki mzuri Tanzania yetu, East Africa, wanasikiliza mziki. Akiachia yani K2GA kaachia goma leo, kesho kaachia Vanilla, sio kaachia Ali, watasikiliza wimbo wa Ali, watasikiliza wimbo wa Tuga, watasikiliza wimbo wa Vanilla. Alafu sasa
wa Divoice.
yani ndio mashabiki hawa hawezi wakasikiliza nyimbo moja siku nzima. Kwa hiyo swala hapa ni kuachia vyuma tu. Yani
Sio kwa ubaya, kwa sababu kwa mfano juzi mimi nimeona nani Romy Jons kwa ka post clip anasikiza nyimbo ya Vanilla nini.
Vanilla, yes.
Kasema I love it man.
Anaweza kaskani hawezi kusikiliza.
Ila kwa mfano hii yenu nyinyi binafsi washikaji zangu, nyinyi mnaruhusiwa pia kujirekodi. Ujue nyinyi mara nyingi mkijirekodi, kwa mfano mimi napenda kwenye Snapchat sana Akiba. Mara nyingi nyimbo zile ambazo zinawahusu nyinyi, nyinyi mnaruhusiwa kwa mfano wewe K2GA uingie kwenye Snapchat au TikTok ucheze labda nyimbo ya Yeme.
Zuchu.
Tuseme kwenye TikTok tu, hata kwenye sehemu nyingine za starehe huwaga na enjoy nyimbo zingine. Yes.
Yaani tunaongelea kwenye social media zako, yani unaposti.
Nafanya hivyo. Sijawahi kuposti ila nasikiliza na enjoy sana muziki wao.
Kwa nini hauposti? Kwamba una yani nasikiliza hii ngoma ni kali, hata umekaa tu ile ngoma ikawa inasikika sehemu na wewe umekaa pale una vibe nayo.
Sema sasa kwenye kuposti yao ni maamuzi ya mtu. Ushanifahamu, hata wewe huwezi kuposti nyimbo zote za wasanii wote.
Lakini kuna ambazo naziposti
Kuna ambazo naziposti. Sasa mimi kuna ambazo naziposti.
za kwenu.
Hawapo wasemaje?
Hapa ni akaunti yako, si hatuwezi kukupangia mwisho wa siku.
Ufalmeni, tuko ufalmeni. Tuko ufalmeni, lakini
Lakini tunasikiliza, tuna enjoy na nyimbo ikiwa nzuri unasema hii nyimbo ni nzuri sana.
hivi kuna moment ishakukuta labda ile unajua na wewe sasa hivi Kings una miaka mingapi?
True that.
7 hivi.
Miaka 7. Kuna muda labda umekaa zako, kuna muda unaangalia TV home nini, kuna management zingine zinatambulisha wasanii na muda mchache, mara wanakuwa kama hivi, mara wana mashow, mara wana ma endorsement, mara manini nini.
Umeenda.
Kuna muda ukisema au labda Kings zinanichelewesha au nijitoe, labda nifanye.
Yani nataka niulize hilo swali kwamba kuna muda unahisi Kings kama ina delay kwa kazi zako.
Hapana. Hapana.
Uko perfect time, iko perfect.
Kabisa, kwa sababu mimi ninachokiona ni mfuatiliaji kama unaofuatilia kwa unavyoona na naona pia na maendeleo yao na mafanikio yao. Mimi naona wako sawa na kwa wakati wao, muda wa Mungu ndio uko sahihi sana. Hata mimi vitu vyangu ambavyo ninaovipata nikianza kuvionyesha kama wao, si itakuwaje? Siwezi kuvionyesha
Kwa nini?
kwa sababu ndo mimi.
Kuna muda kujisikia raha tu. Kwa mfano
Nikijisikia raha ndugu zangu wanajua raha ninazojisikia.
mimi Alikiba eti nisijirekodi nipo kwenye range langu na Snapchat. Sina watu wanaliona bila kuwaonyesha. Kuna mafanikio hayo pia nayo ambayo unayaficha.
Yes. Kuna hayo unaozungumza ni kila mtu lazima afanye. Hata mimi nafanya. Ushanifahamu? Hata mimi nafanya hivyo vitu. Yes.
Aya basi tukiacha mafanikio ambayo labda ya binafsi. Sio kuna mambo watu wengine wanapenda privacy bwana au bwana.
Of course, privacy is good sometime wanakuambia.
Lakini kuna zile, mimi jana wewe tulikuwa tumekaa tuna kikao kidogo, tulikuwa tunapigwa simu na mapromota anasema mtu kama K2GA kumpata kwenye show inakuwa labda ngumu au muone sana kwenye show. Tatizo ni uhitaji au tatizo labda budget ambayo imewekwa kwenye management?
Kings kwamba budget ni kubwa sana, kumhitaji K2GA lazima na Vanilla ka package ikawepo.
Hapana, sijajua tatizo ni nini kwa upande wao, lakini nahisi hawaja kunilia.
Kwa sababu hatukuoni kwenye majukwaa jukwaa kama hayo ya binafsi.
Kuna majukwaa mengine wasanii wanaenda kwa kuenda kama wanaenda tu. Kwa kupani, kwa kufanya wao show time kwa wao. Sio kwa ajili ya biashara.
Wewe you don't need that. K2GA hahitaji ile kushow presence, labda pia kuonyesha kwamba I'm still in the game, I'm still alive, I'm still doing great.
Hiyo swali ni zuri mpaka nasikia raha mnavyoniuliza. Natamani kuwajibu watu wengi pia wajue. Mimi napenda hivyo vitu kama unavyosema na naonekanaga pia kwenye sehemu nyingi tofauti tofauti. Labda wenzangu kwenye sehemu hizo ninapoonekana nyie hampo.
Kuna zile posts tunaziona bwana hata kama hatupo.
Itabidi tuanze kwenda hizo sehemu sasa.
Lakini hiyo uweze kwenda.
No.
Wewe unaonaje?
Mimi natoa miwani nione vizuri. Kwamba hizo sehemu kuna muda
Tuache kwenda Masaki sasa, tunaenda na Tabata wapi?
hata huko tena huko kuna huko mikoani pia sisi ujue tunapataga mjumuisho. Alafu wewe unacheka nini kwa sababu umetoka Singida juzi au?
Kabla au before?
Umeona bwana, kuna mjumuisho tunaupata.
Ah.
Kuna wasanii kidogo kutia ile sex manyoni. Unajua zile mkripu hivyo kunyinyiga.
Naam.
Labda sex labda wapi? Iringa, Mlangali ndani ndani huko.
I love you guys. It was nice to be here. See you next time.
Yani yeah man, hizo sasa tuvioni.
Ni nini kinakuwa kinachelewesha hizo shows? Au ni watu pia hawana uhitaji huo? Kwamba ukizungumzia leo promoter mwambie bwana tumlete K2GA, akwambia impact hamna.
Bana wewe gharama hiyo.
Ile swali langu mimi.
La wote wawili.
Tupo na K2GA tu muda huu.
Mimi nadhani bro umalize tu.
Ha?
Okay, nahisi ni uhitaji wa hao watu na mengine nahisi kwenye upande wa kazi, huu unaongea reality kabisa. Kuna upande wa kazi ambapo kama mnavyoona kazi kuna muda tulikuwa hatutoi kwa wakati kwa upande wa management, lakini nahisi kuanzia sasa hivi kitakuwa kila kitu kiko sawa.
We should expect more.
Bas, hii ndio maana ya mahakama kuu ya burudani.
Bwana itambulishe ngoma right now, watu waweze kuicheki right now.
Oh yeah!
Bana, wimbo wangu mpya sasa unaitwa Deep in Love, ni wimbo ambao unapatikana kwenye platform zote.
Oh, of course.
Wimbo fulani hivi mzuri sana. Sepenga anayesikia na ukubali sana.
Ah, sana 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 sana.
Bwana sisi tunashukuru sana kwa nyinyi kuweza kuwepo ndani.
Oh yeah.
Uwepo wenu umekuwa ni mkubwa sana.
Hakika.
Tumeenjoy. Kuna kitu tumekipata.
Afu yeah man. Au japo hatujavunja kundi.